Kwenye kongamano la kilele cha siku ya mama duniani lililofanyika mkoani Dodoma Mei 15, 2026, shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO limezitangaza fursa nne na kuomba wananchi wachangamkie mafunzo ili wajisogeze kwenye maendeleo. Msikie Eliamini Abraham ambaye ni mwandishi mwendesha ofisi wa SIDO akiziweka wazi.
SIDO tunatoa huduma zaidi ya nne, lakini leo nitazungumzia huduma tatu ambazo ndo zimekuwa zimebebwa na shirika. Huduma namba moja ni uendeshaji wa teknolojia. Huduma namba mbili ni mafunzo ya biashara na huduma za ugani. Lakini pia kuna habari na masoko, pia huduma za kifedha. Zote zinatolewa na SIDO. Nikizungumzia uendelezaji wa teknolojia, tunazungumzia ubunifu wa bidhaa, tunazungumzia matumizi ya teknolojia mpya, uboreshaji na ufuatiaji wa teknolojia. Hapa tunazungumzia baadhi ya mashine ambazo zinatumika katika kutengeneza bidhaa zetu. Mfano mzuri, kuna mashine za kutengeneza tofali, kuna mashine za kuchakata karanga kuwa peanut butter, kuna mashine za kutengeneza sabuni na mashine nyingi ambazo zinapatikana. Tunazungumzia swala la teknolojia. Lakini pia tuna mafunzo na biashara na huduma za ugani. Tukizungumzia mafunzo, tunazungumzia mafunzo ya aina mbalimbali zikiwemo, sisi wajasiriamali tuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunapenda kuvifanya, lakini ni vitu vikubwa ambavyo vinatutoa sisi kutoka hali tuliyopo mpaka hali ambayo inakuwa ni nzuri na inatutoa kutoka katika hali ya umaskini. Moja ya mafunzo ambayo tunatoa sisi ni mafunzo ya kibiashara. Kuna wale watu wanapenda kujifunza mafunzo ya keki, kuna mafunzo ya sabuni, mafunzo ya usindikaji, mafunzo ya waini. Yaani hizo biashara zote tunazifanya, tunatoa mafunzo sisi kama shirika la maendeleo ya viwanda vidogo kusudi kuwainua wanawake walio katika hali ya chini na kufika katika level ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake. Na sio tu wanawake, mpaka wanaume kwa sasa hivi wanafanya kazi pasipo kuangalia jinsia. Hivyo basi, kulingana na huduma tunayotoa, tunawakaribisha sana wanawake wote na wanaume na baba ambao wanatamani kujifunza kupitia SIDO ili tuweze kutoka katika hali ya umaskini. Lakini pia kwenye huduma nyingine ni habari na masoko. Sisi kama SIDO tutakuunganisha wewe kutoka sehemu uliko na sehemu nyingine. Kwa mfano mzuri, huwa kunatokeaga maonesho, labda kuna maonesho ya nchi za watu, tunatafuta wajasiriamali ambao tumewafundisha au hata wale ambao bado hatujawapatia mafunzo, lakini tunaona kabisa huyu mtu ana uwezo wa kufanya vizuri na akaenda kule akafanya vizuri zaidi. Tuna uwezo wa kumuunganisha kutoka hapa tuliko tukampeleka sehemu husika. Kwa mfano, kwa mwezi wa tatu kama sikosei ni wa pili, tulitoa wajasiriamali ambao tuliwahudumia sisi tukawapeleka Nairobi kwenye maonyesho, na walienda na vitu vingi ambavyo kwa kweli walienda wakajipatia kile ambacho Mungu alibariki wajipatie. Kwa hiyo kupitia SIDO bado tunaweza, lakini pia tunatangaza biashara yako. Umekuja kufanya mafunzo kwetu, umeweza, tumeona kabisa huyu mtu anafaa, tunaweza kukuchukua ukawa mwalimu pia, tukakutumia kama mwalimu. Hapo tunaendeleza biashara yako, tutakuweka kwenye matangazo, biashara yako inaendelea kukua.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.